Nilikupeni kisa siku moja hapa, Sibawaihi alikufa kwa kesi hiyo hiyo ya kisiasa kati yake na Kisai. Nilikuwa ikutaja siku moja katika masuala ya kimadhhabu ya kinahawu, katika sala la nini, kesi ya Zamburia nilizungumza, sitaki nirejee tena. Walipingana katika mjadala wa kinahau kati ya Kisai na Sibawaihi. Sibawaihi anasema hivi, Kisai asema hivi, kila mmoja hakubali. Nani sasa tumuulize? Sema tusubiri sasa, twende kwa wale Waarabu wa mabondeni, watu wazima wa zamani wanaojua Kiarabu cha ndani, tuwaite waje watoe hukumu katika masala ya Zamburia. Kuntu adhunnu anna zamburi ashaddu lis'ata, kuntu adhunnu anna al-aqraba ashaddu lis'ata min zambur fahuwa hiya au fahiya iyah. Tulisoma hapa tulisema hatujasoma. Kisai akasema usahihi fahuwa iyah, Sibawai akasema fahuwa hiya. Wakatafutwa Waarabu pale Kufa, hao wenye Kiarabu cha ndani waje waseme nani kakosea nani sahihi, kabla kufatwa. Dola ikawafuata huko huko, kwamba jamani, yeye shekhe wetu vo yule mgeni vo, msijemuangusha. Wakatumia cha kutumia. Basi walipokuja pale wakasapoti Kisai wao, Sibawaihi akaonekana akakosea, hali hajakosea mbele za umma wa watu. Sibawaihi akapata msononeko, alikufa kwa sababu ya muadhara huo, ndio sababu ya kifo chake. Kwa hiyo haya yanatetewa na nani? Hukam. Sheikh, kama hakuna hukam, hizo madhehebu nyingine ingekuwa duniani zipo tena? Hazipo bwana. Lakini hukami ndio wanaosimama kutetea hizo baadhi ya madhehebu. Wal aghnia, si peke yao, na matajiri tokea huko nyuma ndio waliotetea hayo mambo, na waleo mpaka kesho ndio wanaoendelea kutetea, yasimama kwa sababu ya wao. Ehe, walitetea vipi? Min insha'il madarisi, kwamba viongozi na matajiri walifika wakati wakaanzisha madaris, vyuo. Tajiri ajenga chuo au ajenga msikiti, tupo Au kiongozi ajenga msikiti au chuo, tunaelewana? Wanaanzisha madarisi wa kasra tadrisi, halafu anaeka sheria ya kusomesha fiha kwenye madrasa hiyo ala madhhabi, juu ya madhehebu fulani. Hapa bwana uje shekhe, lakini hapa si madhehebu yetu ni hii Basi hapa bwana usomeshe kwa na vitabu pia utapangiwa, somesha nini hichi kitabu cha fikihi hichi maarufu sana kinaitwaje? Hapana, hichi kina juzuu 6 kile kinaitwaje? Jamani, maarufu tu watoto wanasomeshwa someshwa sana hichi kitabu. Na Arshadu babu ndio hiyo ishatajwa, sio Arshadu. Arshadu yaonekana ngumu pia siku hizi, haisomeshwi sana. Mabadi alfiqhiyya. Jazakallahu khair. Sawa Unapangiwa somesha hichi, kitoka hapo usije ukatoa tena bwana, tafadhali hapa madhehebu yetu njoo ende kinyume shehe, kazi huna. Sasa maisha kama magumu shehe, una ubavu wa kutoka hapo? Wanyenyekea shehe, na inabidi ndio mashehe ukajikuta sasa madhehebu wazitetea kwa sampuli hizo. Wewe unafikiri kwa mfano mufti, au sio? Ana uwezo wa kutangaza jamani, yeye kufunga tufungeni leo shaindama wala ufuata kule. Na aseme aone umufti sikio haupo. Kana kumbe ndo wale vikanzu na huyu. Au vipi? Kwa hiyo watu wanakuwa wapo wachunga unga wao. Kwa hiyo unaweza kukuta madhehebu ina shehe kasoma vizuri sana, we ukaona kwa nini basi yafaa bwana. Yeye mwenyewe achunga unga wake bwana. Kaajiriwa, yuko kwenye ajira. Shehe, maisha kama haya shehe, pengine na mashallah matajiri kama wanakuwa wana imani kweli kweli, shehe mshahara mnene anakupa. Shehe, wajua nikiacha kazi hapa, hiyo kazi uenda ipata wapi nyingine? Na una watoto mashallah huku timu mbili, Manchester na Arsenal, zote umezizaa wewe.
Siku moja unahitaji upate angalau 20,000 ndio kidogo nyumbani kukae vizuri. Alafu uje uondoke bure bure tu, wakati na gari kubwa ushapewa na dereva umepewa. Tena wala huwazi kesho na la nini, mpaka huko unapangiwa kuna katalogi ya vyakula vya shekhe. Kesho shekhe bwana siku zote anakula kuku, kesho ale ng'ombe. Sawa eh? Apelekewe ng'ombe, sijui mnaita nini, dinyu sijui ndio nini. Kuna nini? Menyu. Yeye anakwenda tunakuta vitu vimepangwa pangwa kila kitu. Shiaje aondoke hapo? We. Njoo useme madhehebu ya haifai uone. Watoto mnaleta faraka kubwa. Mashallah. Tupo eh? Atatetea tu. Ndio maana wanakuwa wakali kwa sababu wana ajira. Sasa na wewe na mimi tusiwaseme sana tukawakufurisha eh? Wako kwenye ajira zao. Tuwachukulie kwa udhuru wao. Tayari eh? Ndicho kilichosababisha mpaka leo ilipatikana hivyo ya kimadhhabia. Wanaosimama kuyasimamisha haya ni muhukam wal aghnia. Jamani, na nukuu kitabu jamani. Msiteni radi mimi, atakaye kuja radi aradi fikhu sunna. Mimi na nukuu haya maneno. Au hayamo jamani, atoa mia. Si mwayaona hapa? Haya. Na ikiwa si kweli, huyu shekhe ndo alisema uongo kwa hichi kitabu. Kwa hiyo nasema hao ndio wakapanga wakaanzisha madarisi mbalimbali. Baada ya kusha kuweka madarisi zao, wakasara tadrisa, wakaeka sheria ya kufundisha humo fiha kwenye madarisi hizo au misikiti hiyo, ala madhhabin, juu ya madhehebu fulani tu moja, au madhahibi muayyana, au madhehebu maalumu. Kipindi cha nyuma nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nafundisha kuna msikiti fulani, basi ni msikiti wa harakati ule niliokuwa nafundisha, na niliwakuta pale waalimu wawili, mmoja katakharaji Madina, mmoja katakharaji Tanga ana thanawi. Yule mmoja wa Madina ana university, mie sina hata thanawi, sina hata mutawasita, sina cheti. Basi nikapelekwa pale, kuna yule mfadhili wa ule msikiti, mimi ndio anijua, ikabidi nikaenda kwa nguvu nguvu zake. Maana nilipofika pale wale watu wakanidai cheti, wewe ni sina. Kwa hiyo ina maana ilikuwa siwezi kufundisha maana sina cheti. Lakini kwa sababu ule msikiti waalimu wao hawana uwezo wa kuwalipa, kuna mfadhili ndio alipae waalimu na makazi ya waalimu. Huyu mimi anijua ndio alonipeleka, mimi hawana jinsi ya kunikataa. Basi nilipofika pale siku ya pili naletewa mwaita selebasi ya kufundishia. Nikawaambia sikilizeni, mie sifundishwi kufundisha. Unipangie wewe mfundishe hivi, mie no. Ikiwa wewe waweza fundisha, njoo ufundishe. Alo wewe hujasoma, halafu wewe ndo wanipangia mie kufundisha. Maana walioandaa ile selebasi kwa pale msikitini ni kamati iliyoandaa, kamati yenyewe ndio imeandaa. Hakuna mmoja katika wale ya shekhe, ni watu wa kawaida. Ukimpa soma alhamdu waisoma mateke mateke. Wao ndo wamepanga nini, mwaita selebasi ya kufundishia. Nikamwambia mie selebasi yenu ekeni pembeni, mimi nafundisha ninavyojua mimi, sipangiwi vya kufundisha. Walionielewa walinielewa, walio hakunielewa akanichukulia vibaya. Basi tukafundisha, tukaendelea. Basi tulikwenda, kulitokezea ugomvi. Yule shekhe wa university wa Madina aliacha kazi siku hiyo, akanifuata nyumbani, anaambia bwana, wewe wa watovu wa adabu, mimi nashindwa kusomesha na kuanzia leo kusomesha basi, kwa sababu wanafunzi wa watovu wa adabu. Na watovu wa vipi shekhe? Bwana wewe wasomesha wanafunzi bwana, mwaka mmoja mtu kushamsomesha kila fani bwana, sijui kashakuwa na nahau, sarfa, balagha, usomesha kimahari bwana. Mtu mwaka wa kwanza asomeshwa, mwaka wa kwanza asomeshwa nao mpaka faili tu, mwaka wa pili ndio anapelekwa faili, pengine mpaka mafuulu bihi. Kwa hiyo na maana tayari wewe bwana, mwaka mmoja mtu kushampa nahwu, masarfa, balagha, mantiki, sijui usul fiqh, inakuwa sasa mpaka na siasa tukisema tu challenge sasa na watu wa adabu wasema pamshinda, na kweli aliondoka. Yule mwenye thanawi walimfukuza wenye wao, wakamwambia shekhe, wewe toka tumekuajiri hapa una miaka 4, lakini hatujamuona mwanafunzi hata mmoja ambaye umemzalisha aweza angalau akasimama, angalau akazungumza kitu, hatujamuona.
Kwa hiyo ina maana wewe bwana hapo wachukua mshahara lakini kazi yako haina matunda. Wakamfukuza wenye wao. Tupo eh? Kwa ufupi, wale matajiri jamani wanaeka madarisi zao kwa mujibu wa sheria maalumu, usomeshe kwa mujibu hichi shekhe, kitu hichi hebu tuachane nacho, ndio kinachopelekea watu kutokufahamu ukweli. Kwa unakuta kama ni msikiti, msikiti huu bwana wa kishafi, au sio? Basi mpaka vitabu hapo visome vya kishafi shafi, mambo ya fiqh sunna hapo usije kafika. Unaulizwa shehe, unakuja kufundisha kitabu gani? Ukisema fiqh sunna au sifatu sala ile ya Albani, hapa hicho hakuna. Shekhe, ndio maana elimu tunarudi nyuma. Matajiri na nani na hukami eh? Kwa hiyo anasema fakana dhalika, imekuwa jambo hilo min asbabi, ni miongoni mwa sababu al-ikbali ala tilka almadhahibi, watu kuyafuata hayo madhehebu, wanayafuata kwa sababu za hizo kazi zao, au mtu afuata kwa sababu ajua nikitoka hapa mimi nikiachana na hili naweza nikapewa kibano kizuri sana. Unakuta mtu yuko kwa madhehebu na atetea madhehebu, shekhe, yamefuata kwa sababu hizo. Walinsirafi alijtihad, na watu wakaacha kwenye kuingia kwenye ijtihadi, kawa hawana tena nini kufanya ijtihadi, wafuata madhehebu sasa. Yote hayo muhafidhatan ala alarzaki, wanahifadhi nini? Arzak, pembe, tunaita pembe huku kwetu, wanahifadhi pembe. Akwambia bwana mie, wengine waita ugali, anahifadhi ugali. Wenzetu kule Tanganyika waita ugali eh? Wanafanya, anahifadhi nini? Ugali, kwa sababu akenda kinyume na utaratibu wa madrasa hiyo, au akenda kinyume na mujibu wa msimamo wa hiyo taasisi aliyo, yeye atakosa kazi shekhe. Akikosa kazi ndio kakosa arzaki pale anavyoamini, ijapokuwa riziki huwezi ukakosa shekhe, lakini ndio imani zetu ziko hivyo. Na Allah alivyokuwa na mitihani, ukitoka pale kwanza atakupiga mtihani mpaka ujute, useme unaweza ukaenda, jamani, samahani sana, naomba mie sasa nishaacha ile msimamo sasa, mie nilikuwa kafiri, sasa nishasilimu sasa. Yani kama wasilimu upya waingia kwenye madhehebu ili urudishwe kazini, mambo yaende vizuri. Maana mambo shekhe, dunia na tunataka tuishi vizuri, hakuna mtu apenda shida shekhe, ibakie ikishapatikana ndio ishapatikana tu. Muhafidhatan ala razak, wanalinda nini? Riziki allati rutibat lahum, riziki ambazo zimepangwa kwao. Huyu bwana ana mshahara kapangiwa milioni, huyu sijui 700,000. Rutibat, ile mishahara iliyopangwa ndio analinda ile. Haya, shekhe anatolea mfano, asema saala Abu Zur'a. Siku moja kuna Abu Zur'a aliuliza shaykhahu, alimuuliza shekhe wake. Abu Zur'a ni mwana wa chuoni mkubwa katika wanachuoni watambulikao. Wakati huo asoma kwa shekhe wake, alimuuliza shekhe wake, alikuwa anaitwa Balqini. Tupo. Abu Zur'a anamuuliza shekhe wake Al-Balqini qailan, akamuuliza hali ya kuwa anasema hivi, akamuuliza shekhe, ma taksiru shaykhi, ni jambo gani lililombana shekhe fulani Taqiyuddin? Ni kipi taksiru shekhe kilichombana shekhe Taqiyuddin Subki? Kilichombana shekhe Taqiyuddin Subki. Kuna shekhe anaitwa Subki mkubwa kweli kweli, naye pia atambulika. Auliza bwana Abu Zur'a kumuuliza shekhe wake, huyu shekhe Taqiyuddin ni kitu gani kilichombana Subki anil ijtihadi, akawa hafanyi ijtihadi, kajibandika tu kwenye madhehebu hivi. Wakadistakmala alatuhu, na nyenzo zote za ijtihadi amekamilisha anazo. Abu Zur'a anamuuliza shekhe wake Al-Balqini kwamba kuna shekhe mkubwa anaitwa Taqiyuddin Subki. Kwa nini Taqiyuddin Subki ni shekhe mkubwa, ana kila elimu, ana kila zana ya kufanya ijtihadi, kwa nini hafanyi? Kitu gani kilichomfanya kinachomzuia kuto kufanya ijtihadi? Kajigeza kwenye madhehebu fulani tu, kitu gani shekhe? Sawa eh? Fasakata Al-Balqini, Balqini hakujibu, akaona ajua sababu, sema hapa sisemi, nachuna kimya. Hakujibiwa mwanafunzi. Maana ukasema shekhe, yule shekhe bwana alinda ugali, sitakuja kuwa kesi hiyo.
Kwa hiyo shekhe alipoulizwa hakujibu na mwanafunzi wake. Alipokuwa hakujibu, fakala Abu Zur'a. Abu Zur'a mwenyewe muulizaji akasema kumwambia shekhe wake, akamwambia hivi, fama indi, hakuna nkijuacho mimi isipokuwa anna al-imtinaa, ni kwamba kule kujizuia shekhe huyu kutokufanya ijtihadi, andhalika, kutokufanya hivyo, mimi nilijualo hakuna ila isipokuwa lilwadhaifi, ni kwa sababu ya kazi alati ambayo qudirat, ambayo wameajiriwa lilfukahai, kwa wanavuoni, ala almadhahibi alarbaa, kwa mujibu wameajiriwa kwa mujibu wa madhehebu manne. Wa anna, na kwamba man kharaja an dhalika, atakayetoka kwenye madhehebu hizo, lam yanulhu shay'un, hatopewa chochote min dhalika, katika huo mshahara wa kazi yake. Hichi naona mimi shekhe ndio mkijuacho, labda aliyeuliza baada ya kukosa jawabu anajibiwa kumwambia shekhe, anasema mimi naona nafikiria hili labda linalomfanya Shekhe Taqiyuddin Subki mpaka ajifanye kama mdogo mdogo afuata madhehebu tu, ni kwa sababu ya kazi zao wadhaif, ni kwa sababu ya kazi alionayo, kwamba pale alipoajiriwa ndio panalazimisha afanye vile. Jamaa tufahamiana. Aliposema hivi waharama wilayat alqadha, na ndiyo maana akajiharamishia yeye nafasi ya kutoa hukumu, yeye mwenyewe hatoi. Ndio au nimeruka?
Sio hiyo he dhumma au fatha au hapana
Hey, pija wa anna man kharaja min dhalika lam yanalhu shay'un min dhalika, au sipo hapo?
hapo hiyo
Wa harama, hiyo ni te wilaya,
haya sawa.
sawa eh? Wilaya tu hiyo eh? Na ndiyo maana kwa sababu ya kazi hiyo, wa harama wilayata, amejiharamishia ule usimamiaji alqadha wa hukumu, kwamba yeye ni kadhi lakini hawezi kufanya ukadhi wake. Wamtana annasa, na ndiyo maana wamemzuia watu, wamejizuia an iftaihi, wamtana annas, na anafanya hivyo kwa sababu aogopa imtana annas, wasijezuia wasijekataa watu an iftaihi, fatua zake. Maanake akija akitoa fatua kinyume na vile, watu watakuja kataa fatua zake, ikaja ikawa ya subahi, akaja akapata kihoro, akaja akajifia kwa kihoro. Bana we shekhe mkubwa tena uje utoe fatwa, watu wasema hakuna bwana shehe, hakuna wakupinga hivi hivi, waja kufa kama vile kufa. Hichi na hisi ndio kilichomfanya huyu Sheikh Subki Dini aache kufanya hivyo. Tupo jamani? Na vile vile aogopa kuja kunasibishiwa bid'a, asijaitwa mbida. Mimi ninalolijua ni hilo. Basi huyu jamaa aliposema hivyo, fabtasama al-Balqini, alitabasamu huyu shekhe wake Balkuni, akatabasamu kwamba jamaa unsema ndivyo, kwamba ni kweli hicho ndicho kilichomfanya ushekhe afanye hivyo. Akatabasamu yule shekhe Balquni, wawafakahu ala dhalika, na akakubaliana naye, akamwambia shekhe, ni hivyo hivyo mwanafunzi wangu ulivyoona, ndio hivyo hivyo. Yule bwana ni shekhe mkubwa Taqiyuddin Subki, ana kila uwezo wa taaluma kufanya jitihadi. Kinachomfanya kabakia kwenye madhehebu kazi yake aliyopewa. Akija akaenda kinyume atakuja itwa mbida. Watu kwenye vyombo vya habari wote, na wao ndio wenye vyombo vya habari, shekhe fulani bida, akataza kumswalia Mtume, maana hata kurushia madongo atasia kweli. Asema kusoma Qur'ani haramu. Shehe, sasa si watu watakukataa tu, maana tena wasema Qur'ani haramu, asema kusoma dua haifai, au sio? Hicho ndicho ambacho kinamzuia Subki, Taqiyuddin Subki asifanye hivyo. Tupo jamani? Wabilukufi ala taklidi, na kwa sababu sisi ya kujifunga na kufuatafuata, kwamba tumejifunga kwenye kufuatafuata tu. Wafakadil hidatu, na kukosekana uongozi bilkitabi wa sunna, kuongoka kwa kutumia kitabu na sunna. Walqaulu biinsidadi, na kusema kwamba umefungwa babul ijtihadi, mlango wa ijtihadi umefungwa, kusema hivi, waqa'atil umma, ndiyo umeingia umma huu fi sharrin wa balai, Kwa maneno hayo ndiyo umma huu umeingia kwenye shari na balaa nyingi sana. Ni kwa sababu hizo watu kuwekwa kwenye madhehebu maalum, wakalazimishwa wafuate humo, na watu wakayatetea kwa nguvu zote tupo, na mashekhe wakaajiriwa kupitia humo.